Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka unisikilize kwa makini sana kabla sijaenda kwenye maombi. Kuna maelekezo ambayo Roho Bwana ametuachilia tuweze kushughulika katika usiku huu wa saa 9, na tunaenda kuomba leo. Prayer point yetu ni moja, lakini nitaielezea. Tunaenda kuomba kinyume na miunganiko ya giza ndani ya maisha yetu. Sasa nataka niende nikasome kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 na mstari ule wa 10. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa tunapoongelea miunganiko, tunaongelea hii mistari inayoonyesha kwamba kuna wakuu wa giza hili ambao ndani yake kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayawezi haya mapepo yakaja yakikosa muunganiko, ni lazima yapate muunganiko ndani ya maisha yako. Sasa leo tunaenda kukata vishikizo vya miunganiko ya nguvu za giza, kwa maana haya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ndani yako. Sasa nataka unielewe vizuri, nisikilize kwa makini sana, nikupe maelekezo. Hii miunganiko huwa inapitia kwenye vitu vifuatavyo. Namba moja, huwa inapitia kwenye tabia. Kila mapepo yanavyokuja kwa mtu yanamshikilia kutokana na tabia aliyonayo. Kwa hiyo wengi huathiriwa na nguvu za giza kutokana na tabia aliyonayo. Kwa ile roho inakuja na kushikilia maisha kupitia tabia ambayo mtu anayo. Mfano, una uvivu, roho ya umaskini lazima ije. Kwa hiyo kuna roho inayoambatana na tabia. Aidha roho yenyewe italeta tabia, ama roho itakuja itaiona tabia, itajishikisha kwenye ile tabia. Kwa hiyo kama kuna pepo la umaskini linataka likushikilie, lazima itakuja tabia ya uvivu, itakuja ndani yako. Kama kuna pepo la umaskini lazima likushikilie, lazima itakuja tabia fulani ya kuchukia mambo ya kumtolea Mungu, mambo ya kujitoa kwa Mungu, ili lile pepo lipate kushikilia. Kwa haliwezi likaja likashika tu maisha ya mtu mpaka iwepo tabia fulani. Lakini pia inakuja kutokana na tabia fulani ya mtu ama hali aliyonayo. Sasa tabia ya mtu, mfano ana mtu mwenye maneno mengi, kuna roho zinazojishikilia kwa huyu mtu mwenye maneno mengi, zinajishikilia, ni tabia yake, ni mtu anayependa kuongea ongea sana. Kwa hiyo ndani yake zile roho zinakuja zinajishikilia kutokana na ile tabia yake. Kwa hiyo unajikuta huyu mtu anaweza akawa na uharibifu kupitia kusengenya, kupitia kuongea maneno mabaya, kupitia imradi tu ile tabia yake ya kuongea, mapepo yanaishikilia, yanatumia ile tabia yake kujishikiza hapo. Lakini pia mtu anaweza akawa mkimya, yeye ni tabia ya ukimya, ndio alivyo, ni mkimya. Hapo pia kuna tabia zinazoambatana na ile hali na huo ukimya ambao mapepo yanakuja yanajishikiza hapo. Unaweza kukuta mtu mkimya akakutana na roho ya kutokusamehe na mapepo yakaja akatumia hiyo hali kumvamia na kumshikilia, au yakamshikilia kutokana na yeye mwenyewe kupenda kushikilia mambo. Watu wa kimya mara nyingi huwa wanapenda kuyahold mambo, kwa mapepo yanatumia ile tabia ya kushikilia yale mambo, yanakuja yale majeshi ya pepo wabaya yanaleta uharibifu kupitia kushikilia mambo, ukajikuta uko najis. Kwa hiyo leo tunaenda kukata miunganiko ya giza iliyoshikilia maisha yetu kupitia tabia zetu na vile ambavyo tupo. Kwa hiyo kuna tabia, kitu cha kwanza, na tabia nyingine kadha wa kadha nilizozitaja na nyingine zinazofanana na hizo. Lakini pia tunaona hali, pia kuna hali ambayo ikimkuta mtu mapepo yanavamia, yanapata muunganiko.
Kwa hiyo yanapata muunganiko kutokana na tabia, yanapata muunganiko kutokana na hali fulani. Labda nikutolee mfano tu, hali ya kukosa amani. Ukiona ndani yako umekosa amani, una hali fulani ya kukosa amani, ujue kuna muunganiko wa nguvu za giza unaotaka upate kukushikilia. Kwa hiyo hiyo hali ikikushika, ujue tayari hiyo hali inaambatana na uvamizi fulani. Lakini pia unaweza kuona una hali ya upweke, hali ya ukiwa. Hiyo hali usije ukaona tu ni hali pekee ya kawaida, ni hali itokanayo na miunganiko ya giza. Aidha hiyo hali italeta miunganiko ya giza, ama hiyo miunganiko ya giza inaiachilia hiyo hali ili ipate muunganiko. Kwa kuna mawili, ni aidha mapepo yalete hiyo hali kwako ili yapate muunganiko na wewe, ama iwepo hiyo hali kwako, hapo hapo mapepo yanaenda kujiungamanisha. Kwa haijalishi hiyo hali imeletwa na mapepo au mapepo yameikuta kwako, hiyo hali tu ya kukosa amani, ya upweke inaleta muunganiko na nguvu za giza. Kwa mfano, hali ya uchungu ni hali ambayo huwa inaweza ikamtokea mtu, uchungu. Lakini katika kile kipindi cha uchungu unapata miunganiko ya uharibifu ndani ya maisha yako, ambayo ile miunganiko inaleta yale majeshi ya pepo wabaya kupata nafasi ya kujishikilia na kuleta uharibifu. Au unaweza ukaona kuna hali ya kujikataa, ya kutokujipenda, ya kujichukia. Hizo ni hali ambazo adui anaweza akazileta ili ajishikize kwenye hizo tabia, ili ajishikize kwenye hizo hali, ili aweze kukutesa. Au yawezekana hizo hali zikatangulia, mapepo ndio yanazipenda, kwa sababu ikiwepo hiyo hali yenyewe anapata kujishikilia hapo na kuendelea kukutesa. Kwa hiyo nataka twende tukaombe kinyume na miunganiko ya giza kupitia tabia. Kama una tabia fulani, unajua hii tabia ndio inayokufanya miunganiko ya giza ije ipate nafasi kwako. Leo hiyo tabia usiku huu wa saa 9 unaenda kuidrop, unasema hii tabia ninaikataa kwa jina la Yesu. Hii tabia ninaikataa kuanzia leo. Tabia ya kususa, tabia ya uchungu, na tabia ya maneno maneno, tabia ya kususa, tabia ya kutopenda watu, tabia hizo, tabia adui anazitumia kupata muunganiko na wewe. Leo utamsii Roho wa Bwana, utamwambia Roho Mtakatifu, ziondoe hizi tabia, sitaki muunganiko tena na hizi tabia, na ng'oa uharibifu unaopitia kupitia hizi tabia, na wejiweka huru katika ulimwengu wa roho. Usiku wa saa 9 uwe ni usiku wa ukombozi wangu, ninajitenga na tabia. Au unaenda katika ulimwengu wa roho unasema najitenga na hali zinazonikuta, hali ya kukosa amani, hali ya upweke, hali ya ukiwa, hali ya giza, hali ya utupu, hali ya uchungu, hali ya kujikataa, hali ya kutokujipenda. Hizo hali ni hali zinazoshikilia nguvu za giza, ninajitenga nazo. Hayo ndio maombi tunayoyafanya usiku huu wa saa 9. Halafu utaona kuna vitu vitatokea ndani. Ninataka ishara, ninamsihi Roho wa Bwana aachilie ishara ndani yako, na utaiona ishara, na nitataka ushuhudie umeiona ishara gani katika maombi ya leo, umeiona ishara gani? Nataka niombe, halafu utaiona ishara itakayokudhihirishia kwamba palikuwa na miunganiko ya giza kupitia hayo mambo, kupitia tabia mbalimbali na hali ulizokuwa unaendelea. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya saa 9 ambayo Bwana umeyaachilia ndani yetu, kinyume na miunganiko ya nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Tunajitenga na giza katika ulimwengu wa roho, tunajitenga na miunganiko yake katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunajitenga na miunganiko ya giza. E Mungu aliye hai, tunajitenga na miunganiko ya kichawi na wachawi, tunajitenga na miunganiko ya uharibifu na uharibifu wake, tunajitenga na miunganiko ya magonjwa, tunajitenga na roho chafu za magonjwa, tunajitenga na roho chafu za faraka kwenye ndoa na mahusiano, tunajitenga na roho chafu na miunganiko ya giza. Yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hayatapata nafasi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaenda kinyume na nguvu za giza zinazopata mamlaka, zinazopata miunganiko, Pata nguvu kupitia tabia mbalimbali ambazo zipo ndani yetu. Tunaenda kinyume na tabia hizo, tunajivua tabia mbaya katika ulimwengu wa roho, iwe ni tabia iwayo yoyote kwa majina yake, iwe ni tabia ya kususa, iwe ni tabia ya kuchukia, iwe ni tabia ya chuki, iwe ni tabia ya masononeko, iwe ni tabia iwayo yoyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunajitenga katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaamuru kila aina ya tabia ndani ya maisha yetu zipate kuondoka, tabia ziwazo zozote. Roho Mtakatifu, tuchunguze, uyajue maisha yetu, uzijue tabia zetu ndani yetu, uzing'oe tabia mbaya. Roho Bwana, ng'oa tabia mbaya zinazoleta uharibifu, zinazoleta miunganiko ya giza. Roho Mtakatifu, tunakusihi usiku wa leo wa saa 9, ng'oa tabia mbaya ndani yetu, zile tabia zinazoleta uharibifu, tabia za kutokusamehe, tabia za uharibifu, tabia za chuki, tabia ziwazo zote kwa majina yake zinazoleta muunganiko wa giza ndani ya maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunajitenga na hizo tabia mbaya. Roho Bwana, tutenge na tabia ziwazo zozote, hali ziwazo zozote, tabia ziwazo zozote zinazoleta muunganiko na giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunazisambaratisha yale wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yaliyoshikilia maisha yetu kupitia tabia. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wangu huyu ambaye ameshikiliwa na tabia inayomfanya mapepo yapate nafasi ndani yake. Ninaamuru ile tabia kung'oka, ninaamuru ile tabia kuachia maisha haya, ninaamuru ile tabia kung'oka kwa jina la Yesu. Ninaitamkia tabia mbaya iliyokushikilia, tabia ya uharibifu iliyokushikilia inayoleta support ya nguvu za giza ndani yako, ninaamuru ile tabia kukuachia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tabia inayokutenga na uso wa Bwana na kuleta miunganiko ya giza na kuleta roho za mateso na kuleta uharibifu ndani yako, ninakutenga na zile tabia kwa jina la Yesu. Ninaamuru uhuru wako, natamka uhuru wako kuanzia leo. Pokea uhuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tabia iwayo yoyote, hali iwayo yoyote iliyoshikilia maisha yako na kuleta mateso, ninaamuru yale mateso ya kuachie, yale mateso yaliyokushikilia ya kuachie, vile vifungo vilivyokushikilia wakati huu naongea, vile vifungo vikuachie, ile miunganiko ya giza inayokutesa wakati huu, ile miunganiko ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru mateso ya nguvu za giza yang'oke ndani yako. Ninaamuru uonevu wa nguvu za giza ung'oke ndani yako. Ninaamuru uharibifu wa nguvu za giza uachie ndani yako. Ninaamuru mateso ndani ya maisha yako yang'oke ndani yako. Uharibifu wao wowote ndani ya maisha yako uachie kwa jina la Yesu. Usiku huu uwe ni usiku wa ukombozi kwako katika jina la Yesu. Uwe ni usiku wa ukombozi kwako katika jina la Yesu. Ninaharibu mapando ya giza, ninaharibu kazi za kuzimu, ninaharibu miunganiko ya giza iliyopata muunganiko na wewe kupitia tabia mbalimbali. Ninaziangusha zile tabia kupitia hali mbalimbali, ninaziangusha zile hali kwa jina la Yesu Kristo. Ninayabatilisha mashauri ya nguvu za giza na mateso yote ndani yako, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Ninamsihi Roho Bwana kwa jina la Yesu, nguvu zako Roho Bwana katika jina la Yesu ziachilie uhuru ndani ya maisha haya, ukamtenge mtoto wako huyu na uharibifu wa nguvu za giza. Ninatamka uhuru wako katika jina la Yesu usiku wa saa 9. Natamka uhuru wako kwenye biashara zako, ninatamka uhuru wako katika afya yako, natamka uhuru katika mahusiano yako, uchumba wako na ndoa yako. Natamka uhuru mapepo yaliyoshikilia mateso kupitia tabia mbalimbali kwenye ndoa yako, hali ya kutokusamehe kwenye ndoa yako, ninaamuru ile hali iondoke ndani ya maisha yako inayoleta hali ya kutokusamehe, ile hali ya kutokusamehe ambayo adui ameishikilia hiyo na kuleta mateso kwenye ndoa na Mchumba wako. Ninaamuru ile hali na ile tabia ikung'oke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na hali ya kiburi inayofanya namna ya kuto kumtii Mungu, na hali hiyo mapepo yameishikilia kuleta mateso kwako. Ninaamuru hiyo hali na tabia ya kiburi ing'oke kwa jina la Yesu. Naita roho ya unyenyekevu, ninaita roho ya kumjua Mungu, ninaita roho ya wepesi katika jina la Yesu, kinyume na giza na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninabatilisha kazi za kuzimu, ninabatilisha magonjwa, ninabatilisha kazi za kuzimu, ninabatilisha malango yake, ninabatilisha kazi za kuzimu, ninabatilisha hila zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako Mungu aliye hai. Ninatamka uhuru wa ndani, natamka kufunguliwa kwako, tabia zikuachie, ugonjwa ukuachie, mateso yakuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila tabia ndani yako ikuachie leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen. Nataka ushike sadaka yako. Kama ndani yako unajua kwamba kuna hali fulani huwa inakutesa, ambayo kupitia hiyo hali nguvu za giza zinapata muunganiko na wewe, nataka ushike sadaka yako. Utakapoiachilia sadaka yako useme najitenga na hali hii, sadaka hii ikapige kelele kutoa hii hali ndani ya maisha yangu, ama kupitia hii sadaka tabia fulani inayonisumbua itoke. Wewe unaijua tabia ambayo nguvu za giza zinapata nafasi ndani yako. Unajua inawezekana ikawa ni tabia ya uzinzi ndani yako, unajikuta tu muda wote unafanya uzinzi. Kupitia hiyo tabia hiyo, uharibifu unakuja ndani ya maisha yako, mapepo yanapata muunganiko. Ama tabia iwayo yote, addiction zozote zote. Unajua labda wewe bado hujapona, unaangalia pornography, unaangalia picha za utupu. Kupitia hiyo tabia mapepo yanapata muunganiko na wewe. Peke yako hauwezi, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, na sadaka ina nguvu ya kupiga kelele. Utaiachilia sadaka afu utasema mimi napitia changamoto ya pornography, mimi napitia changamoto ya uzinzi, mimi napitia changamoto ya tabia wivu, mimi napitia ile tabia ambayo ndani yako inakutesa. Lakini pia unaweza ukaiachilia sadaka yako kwa ajili ya kuingoa tabia kwa mwenza wako, ambayo kupitia hiyo tabia unaona kabisa mwenza wako anapata miunganiko na giza, anapata miunganiko, yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanamvamia, aidha na tabia fulani, labda ni ulevi, labda ni uzinzi, labda ni hali fulani ambayo unaiona iko ndani yake na unataka uiachilie sadaka kwa ajili ya kumkomboa katika ulimwengu wa roho, ili ile tabia na ile hali ipate kumwachia na apate kuwa huru. Kwa hiyo bado unayo nafasi ya kuachilia sadaka kwa ajili yako, unayo nafasi ya kuachilia sadaka kwa ajili ya mwenza wako, unayo nafasi ya kuachilia sadaka kwa ajili ya ndugu yako, unayo nafasi ya kuachilia sadaka kwa ajili ya watoto wako. Unayo nafasi ya kuiamuru ile tabia ing'oke na sadaka ipige kelele, na utaiandika ile tabia, nami nitaomba kwa ajili yako ama kwa ajili ya huyo mtu unayemwekea hiyo sadaka, na Bwana atamfungua, na utakuja na ushuhuda ya kwamba nguvu za Mungu zimetembea na kumweka huru. Mungu wangu akubariki. Ninambariki Mungu kwa ajili ya maombi haya ya saa 9. Basi hiyo sadaka yako unaweza ukaiachilia kupitia ile lipa namba ya 57 78 76 0, ni lipa namba yetu hiyo ya M-Pesa, ama unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia zile namba zangu ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.